Naam, hali gani mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Karibu tuyaangazie yote yanayohusu mpira wa miguu Tanzania, ambapo moja kati ya stori kubwa ambayo imeendelea kuteka hisia za watu wengi ni kuhusiana na kile ambacho amekiandika mwalimu Fadlu Davids aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba. Nikimzungumzia kocha mkuu wa klabu ya Simba, mara baada ya kuondoka ameandika waraka mkubwa sana na kuwaomba mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kuwa na moyo ule ule wa kujali na kupokea wageni. Tuko hapa na mzee wetu MZEE MTITU. Ni muda mrefu sana tujazungumza naye, lakini tunajua nini kilimsibu, lakini vile vile wewe kama mtazamaji unaruhusa pia kumtafuta MZEE MTITU na kumuuliza mambo mawili matatu kuhusiana na Simba yake. Huyu ni mwanachama mkongwe na nguli kabisa wa klabu ya Simba. MZEE MTITU, kwanza kabisa shikamoo.
Marhaba, salama bwana.
Salama bwana, za siku nyingi.
Heri tu, habari za maisha?
Mungu ni mwema kabisa. Leo tumefurahi sana tumeonana na wewe.
Bwana, mimi sasa hivi nime retire niseme, na nyinyi mmepata bahati kwa uwezo wa Allah tangu nilipokuwa na maumivu ya ibada ya kuugua na karibu miezi mitatu minne hivi. Lakini juzi nikampigia kijana wangu Fabi, nikamwambia njoo tuzungumze, mimi niko maeneo ya Mbagala hapa kwa Mpili, katika jirani na baa ya Kisuma, njoo tuzungumze habari za michezo. Kwa hiyo leo mmewasili hapa, namshukuru Mungu.
Sisi tumefurahi sana kuona unatujali, unatukumbuka vijana wako.
Nawakumbuka na nyinyi mnanikumbuka.
Shukrani sana. Sawa, bwana, mzee wangu, pasi na shaka umeona, umesikia taarifa kuhusiana na kocha wa klabu ya Simba, klabu yako pendwa unayoihusudu hapa Tanzania, kocha wenu Fadlu Davids mtaalamu amekula nyoya.
Bwana, kwanza mimi namshukuru mwalimu kwa muda aliokaa, ijapokuwa kipindi chote kile cha nyuma alichokaa, hata fainali tuliocheza ya shirikisho nilikuwa siko na hali nzuri. Nilia kwenye vyombo vya habari pamoja na blogo mbalimbali. Alichotufanyia tunamshukuru Mwenyezi Mungu amzidishie. Na sisi ametupa renki fulani katika yale ambayo ametufanyia. Ilikuwa hatujawahi kupata hali ile ya kucheza fainali ya mbadiliko wa mashindano yale ya CAF. Lakini kwa hilo tunamshukuru. Lakini jingine, walimu ujue kama wachezaji. Mchezaji unaweza kumsajili kwa miaka miwili, lakini bado ikimalizika miaka miwili unampenda na akakwambia kwamba mimi nataka kubaki ama naondoka. Sawa sawa na mwalimu. Kwa hiyo kocha amepata ofa kubwa, na hili mara nyingi linakuwa kwetu funzo wana Simba. Na si wana Simba tu, labda timu za Tanzania hizi za Simba na Yanga. Kocha yoyote aliyekuwa mkubwa ama atakuja katika sifa ndogo, lakini akija Simba tu au Yanga, basi vilabu vya Uarabuni vinawasololea.
Vinakuwa vinamtolea macho.
Na wenzetu kwa sababu wana nguvu za, wana misuli ya kifedha, huwa hatubishi. Hata mkisema onta kuongeza, alafu isitoshe wenzetu facility zote wanazo vile vilabu vya Uarabuni. Wakisema kwamba wewe tatizo lako nini, hata kama alikuwa anawadai anafanya nini, lakini akiangalia zile facility zote zipo. Kuna gym, kuna viwanja vizuri vya mazoezi, kuna nini. Sasa sisi hapa viwanja vyetu mpaka tukakodishe. Umeona bwana? Twende KMC ama wengine waende Kigamboni. Sasa mwalimu naye anaweza kuona, sasa kila siku nitoke hapa, nitoke katikati ya jiji mpaka Kigamboni, mpaka kijijini huko. Haiwezekani. Kwa hiyo anaanza kuleta nongwa sasa.
Analeta nongwa.
Analeta nongwa sasa, asema nilikwambieni mwe facility za viwanja sijui na gym na nini yote ni kutia hapo hapo. Basi anaanza zogo. Umeona? Kwa hiyo pale tunashindwana sasa. Ndio inaonekana kwamba wao ameshindwa sijui na nini. Sasa kwa mfano haya aliyoyatoa kwenye exclusive yake kwenye gazeti la Mwanaspoti. Kwa nini asizungumze kabla kwamba hapa yeye ana tatizo hilo?
Anakwenda lizungumza wakati kishaondoka ndo analizungumza. Ina maana kwamba
Angezungumza wakati anaendelea, si angewavuruga mpaka wachezaji?
Wala asingewavuruga. Yes, ndio nyenzo zake za kazi. Nyenzo zake za kazi ndio hizo, kuwepo na gym.
Alimwahidi mambo hayo lakini ameona hayatekelezeki.
Hilo sasa la ndani siwezi nikalijua. Mara nyingi nguvu za kifedha zinatusumbua katika hivi vilabu vyetu. Na wale ili waweze kuvunja nguvu zetu. Kwa sababu wanajua hawa tukiwaacha hawa watakuja kutufikia kama sisi. Ili tuvunje nguvu zetu tuwawahi hawa. Aidha tuchukue wachezaji wao ama tuje tuchukue makocha wao basi.
Wanaamua kuvunja ule tuseme kizazi ambacho kinaendelea kukua mapema sana.
Ndio maana yake. Kwa mfano Raja huyu alimuona alikuwa kwao pale, si alikuwa kocha msaidizi? Wakati anaondoka hawakujua kwamba huyu tumpandishe awe kocha mkuu. Lakini baada ya Simba kumchukua mwaka mmoja kuona mafanikio yake, wao wakaona hata hii mali tuliyoiacha bora tumrudishe.
Ile mali
Ndio hii shida. Si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi inakuwa kama tunawatafunia alafu wao wanameza Waarabu.
Sasa MZEE Mtitu, kwa hilo ulilozungumza, pasi na shaka mwalimu ndo alikuwa na matatizo, sio kile ambacho kinaelezwa na watu wengine kwamba pengine na kikosi pia kilikuwa finyu sana.
Kikosi kipi sasa ambacho finyu? Kikosi hiki yeye ndo 99% yeye ndo amepointi.
Alikuwa na pointi anasema namtaka Ecua, analetewa Maema.
Maema kamleta na
Ameleta yeye.
Maema sikamleta yeye.
Msauzi mwenzake.
Roshael sikamleta yeye. Na wengine mpaka yule mtoto Mligo si yeye ndo kapointi.
Anthony Mligo anasema nataka mali.
Sasa ukitueleza kwamba eti kikosi kakiona finyu kwa kukosa mchezaji mmoja.
Mwenye X factor.
Eti kwa kukosa mmoja. Sasa mwenye X factor yes ndo angempointi. Sio lazima upate hapa pointi mwingine kutoka nje.
Yeye ameona hapa hapa.
Sio kweli.
Kama una Feitoto.
Sio kweli. Sasa Feitoto ana mikataba migumu. Unafanyaje?
Ndio alikuwa anataka sasa tajiri avunje.
Uwezi, yani una katika biashara huwezi kuangalia kununua tu. Lazima uangalie na mauzo utauza vipi.
Kwamba baada ya kununua mabilioni
Feitoto licha ya kumuuza Feitoto unamnunua bilioni 2. Akija pale utakuwa unamlipa kiasi gani? Lazima uangalie yale malipo ya kidogo kidogo. Usiangalie kumchukua kwa mara moja. Sasa kidogo kidogo utakayomlipa, je, kwa mwaka itakuwa vipi? Si umenielewa? Biashara lazima uwe na akili nayo. Sasa yeye kama alitaka lazima awe Feitoto. Je, Feitoto angekuja alafu anapata injury?
Hasara kwa timu.
Kwa sababu ile ni gambo. Huwezi kusema eti akija yeye huyu ndio itakuwa nimemaliza kila kitu. Mbona huko Azamu aliko, mbona hawako hivyo? Alikuwa Yanga, mbona hajasaidia chochote? Yes, si X factor. Si X factor nani? Feitoto. Kaanzia pale kwani? Alikuwa Singida, akaja Yanga, na huko kote hawajachukua hata ubingwa wa Afrika. Yanga wamecheza fainali ya shirikisho, Feitoto hayumo.
Na waliperform vizuri.
Sijui umenielewa?
Mechi ya mwisho walifunga goli.
Tumecheza fainali sisi ya shirikisho, hayumo Feitoto. Sasa wewe utang'ang'aniaje Feitoto tu?
Au ilikuwa ni sababu tu.
Inawezekana ilikuwa biashara ya kichaa ambayo alikuwa anataka kuitengeneza, kwa sababu hawa makocha wana kitu kimoja. Wakati mwingine anaweza kuwa na dili.
Apate cha juu.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Sasa hivyo vitu anaweza akalazimisha kwa sababu anajua yeye pale ana nafasi yake vile vile.
Kwamba ikitoka
na mimi hapa ninachukua.
Okay. Ndio alikuwa analazimisha ile bilioni.
Lazima ichukuliwe, lazima achukuliwe huyu. Kwa nini?
Kwamba nchi nzima haina X factor zaidi ya Fei.
Haiwezekani.
Ilikuwa ni mipango.
Sasa ndio maana ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi ya Simba aliwahi kusema kwamba huwezi kumwachia mwalimu kocha kusajili timu nzima.
Crescentius Magori
Kwa sababu kocha yeye ni mtu wa kupita. Anaweza akasajili timu alafu akaondoka, anayekuja atafanyaje? Naye atafute timu yake. Ndio hichi ambacho ametufanyia Fadlu.
Kasajili wewe afu yeye.
Alafu yeye anachimba.
Hao wachezaji
Acha Fadlu. Sisi tushapata mitihani ujue. Kuna kocha tuliwahi kumchukua pale. Tukaenda naye season Misri.
Ndio.
Tulivyorudi tunarudi season hapa hata mechi moja hakucheza. Sisi tulicheza ngao. Kutoka hapo nduki hata mechi moja ya ligi hakucheza. Kaenda Almasi.
Wakamchukua tena watu wenye misuli minene ya
Nani Zurani Maki?
Kuna kocha mmoja tuliwahi kumchukua hapo Mwarabu baada ya kuondoka Benchika. Sawa.
Ndio.
Kuna kocha mmoja tulimchukua tukaenda naye season Misri kule kule, lakini tulivyorudi kule yule kocha akaondoka.
Ndio.
Sasa na huyu naye kasajili timu yeye, kapewa mamlaka, kaenda kazungumza na bosi kwamba mimi nataka hichi, nataka hichi, kapewa.
Kila kitu.
Baadaye anasema oh, mimi hapa bwana
Sina X factor.
sina X factor. Kweli na kuingia akilini.
Haingia akilini. Au ilikuwa ni mipango tu ambayo MZEE Mtitu pengine ilikuwa inaendelea kimya kimya, wana Simba mlikuwa mjui?
Ndio hicho tunakwambia, yule hakuifanya mipango hii leo. Hakuifanya leo. Mimi sikubali kwamba eti ili mipango ya kuondoka Fadlu Simba kwamba eti leo ndo aliifanya hivyo. Hapana. Huyu aliifanya mipango hii muda mrefu.
Kumbe ilikuwa ni jambo la muda mrefu sana.
Jambo hili la muda mrefu, kwa sababu wale wana mawakala. Wale mawakala sio kwamba yeye ndo anayezungumza, anazungumza wakala wake ndo anayezungumza kule. Anatengeneza mipango yote alafu analipua. Basi
Sawa sawa. Hivi pengine MZEE Mtitu, watu wengi wanasema kwamba kukosekana kwa mkurugenzi wa ufundi ndani ya klabu pengine ndio kunasababisha Simba muonekane kama bado mpo nyuma sana, mpo nyuma ya wakati, kwa maana mwalimu anavyoondoka, system ya usajili, hakuna mkurugenzi wa ufundi, ndio maana pengine mwalimu akiondoka mnakuwa mnapata shida sana na kimuhimu kina kikubwa sana mtaani.
Simba ni klabu kubwa. Kuwepo mkurugenzi wa ufundi ni jambo la muhimu.
Sawa sawa.
Kuwepo mkurugenzi wa ufundi ni jambo la muhimu kwa klabu yoyote kubwa.
Ni jambo muhimu. Sawa sawa.
Si umenielewa?
Simba mnafeli wapi?
Naona hili jambo, unajua tatizo la vilabu vya Tanzania kuna ule umimi.
Sawa sawa.
Mkurugenzi wa ufundi utakapomchukua ndo anakuwa yule mtu mmiliki na mtawala wa ile management yenyewe,
Sawa sawa, akiwepo na kocha.
akiwepo na kocha, akiwepo na CEO.
Ndio.
Sasa hapa sisi tunataka CEO ndo awe anaamua kila kitu, ama mwenyekiti wa bodi.
Ndio.
Hii ndio inatuletea matatizo.
Sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi kwa mwenyekiti huyu wa bodi ambaye aliopo Crescentius Magori, naamini kabisa atatafuta mkurugenzi wa ufundi.
Mna hakika mtaenda mtavuka nchi ya ahadi.
Naamini Magoli atatafuta mkurugenzi wa ufundi.
Crescentus Magori.
Magoli naamini atatafuta mkurugenzi wa ufundi.
Lakini
Hawezi kung'ang'ania kufanya zile kazi yeye mwenyewe peke yake.
viongozi wote ambao wamepita hapo nyuma hatukuona kama Simba Sports mna huo mfumo wa kuwa na mkurugenzi wa ufundi. Pengine labda kwa nini unaamini Crescentus Magori safari hii anaweza kaja na mfumo huo, na ili hali Simba kiujumla haina mfumo huo kabisa?
Mfumo huo sio Simba tu. Hata vilabu vyetu vingi hapa. Kwa mfano Yanga si walikuwa na mkurugenzi wa ufundi nani huyu? Kabla ya huyu alionaye Amorim
Mleta Amorim yule ambaye alikuwa anatokea KMC.
KMC, na walimchukua kama coach msaidizi.
Ndio.
Lakini janja janja tu kwa mkurugenzi wa ufundi.
Baadaye akamfanya kuwa mkurugenzi wa ufundi.
Azam vile vile.
Ndio.
Mimi sijamjua mkurugenzi wa ufundi wa Azam
Sasa lakini kabla ya hapo pia Yanga walishakuwa na Mwenye Zahera akamgeuza kuwa mkurugenzi wa ufundi.
kwa mkurugenzi wa ufundi. Ndio hiyo inakuwaga janja janja.
Sawa sawa.
Yaani lazima wamvuruge vuruge ionekane kwamba yule mtu anaweza kummiliki. Sio yule mtu amiliki ule ufundi wake alionao, wao wamiliki wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanakuchukua baadaye ndio wanakufanya wewe hata yule kocha mzee nani Prunjini, si waliwahi kumchukua naye kwa mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwaga vya ujanja ujanja.
Nyinyi Simba sasa pengine hili ni funzo kwa upande wenu.
Ni funzo kweli, ni funzo kuwepo na mkurugenzi wa ufundi kwenye klabu yoyote ni jambo la muhimu mno.
Ndio. Kweli.
Ni jambo la muhimu mno kwa sababu yule ni mtaalamu na ndio mjenzi wa mpira.
Kweli. Kuanzia chini kwenda juu.
Si umeelewa? Mpaka tunapanda juu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo vitu hata Simba wakati fulani walimchukua Juma Mgunda.
Lakini baadaye
Labda nikukumbushe alivyokuja, sikumbuki mwalimu gani alivyokuja Juma Mgunda, alivyoambiwa kwamba atakuwa na timu ya vijana, akawa kama mkurugenzi wa ufundi.
lakini alitambulishwa kweli kama mkurugenzi wa ufundi?
Huwa hawatambulishwi.
Lakini huyu mbona Yanga wao wanatoka bayana na kusema huyu ni mkurugenzi wa ufundi?
Na ilileta zogo kidogo.
Lakini mpaka sasa hivi wanatamba naye.
Kwa sababu ya mwalimu aliyekuja akamkuta.
Sawa sawa.
Si umenielewa?
Lakini yule mwalimu wa kwanza kulikuwa na zogo kidogo, kama unakumbuka. Unakumbuka lakini
Hiyo story ilinipita.
Alivyokuja yule mwalimu wa kwanza, alivyoambiwa kwamba huyu atakuwa mwalimu msaidizi, yule mwalimu akamkataa. Yanga ndo akasema basi awe mkurugenzi wa ufundi.
Ufundi. Hapo
Na palikuwa na vile vile na shida kwa sababu yule ikawa naye anataka kuwa mwalimu, yani awe kocha, lakini anaambiwa awe mkurugenzi wa ufundi. Akaona hapa mimi nitapunguziwa nafasi. Kwa sababu hutakiwi, sio lazima kukaa kwenye benchi mkurugenzi wa ufundi.
Na unatakiwa wewe ufuatilie mechi ukiwa kwenye jukwaa.
Sasa yule Amorim akawa yeye anataka kukaa kwenye benchi na yeye.
Kwenye benchi.
Ndio pakawa na msuguano hapo.
Vuta ni kuvuta, ghafla kimya.
Kimya.
Sasa hivi unatambulisho mwingine.
Baada ya kuja huyu sasa kamkuta sasa. Kamkuta akaambiwa huyu ndio mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo inabidi huyu mwalimu aheshimu.
Sawa sawa. Amheshimu yule kwa sababu kamkuta.
Kamkuta.
Sawa sawa. Bwana MZEE Mtitu, mmepoteza kwenye dabi ya Ngao. Hii ni mara 6. Moja kati ya timu ambayo imefungwa mara nyingi sana na Young Africans ni nyinyi Simba, ambao ni mahasimu wakubwa sana wa Yanga. Simba mnafeli wapi MZEE Mtitu? Wewe umekuwa kwenye Simba muda mrefu sana, umezishuhudia Simba bora, umezishuhudia Simba ambazo zilikuwa dhaifu hali, lakini hii ya sasa hivi mpo bora kiuchumi, lakini matokeo hampati.
Unajua kwa wewe kijana wa sasa hivi lazima utasema kwamba ndio klabu iliyofungwa mara nyingi sana na Yanga.
Wanasema hivyo wao.
Nyinyi mnasema hivyo au wao wanasema hivyo?
Wao wanajinasibu.
Wao wanajinasibu. Kamuulize mtu mmoja anaitwa aliyekuwa mchezaji wa Yanga kama si Makumbi Juma au mchezaji mmoja anaitwa Hamisi Kinye, sawa?
Nani?
Kamuulize kwamba Yanga waliwahi kufungwa mara ngapi na Simba mfululizo. Isipokuwa kwa sababu mmeikuta nyinyi na kipindi hichi cha media zenu hizi ambazo mnahoji sana, ndio mnaona kwamba Simba ndo amefungwa mara nyingi sana na yani amefungwa kwa misimu mfululizo mfululizo na Yanga.
Sasa. Lakini kwa safari hii MZEE Mtitu imekuwa mara 6 back to back, yani hampumui nyie, unagonga.
Na Yanga ilikuwa hivyo kuanzia mwaka 80. Yanga anatandikwa tu, akaja akajigomboa mpaka tunawapiga goli 6. Yaani kuanzia zile goli 6 mpaka tunakuja mwaka 80 ndio wanakuja wanajigomboa.
Bwana, kosa hivi wanalipiza. Kumbe hakuna kitu.
77 mpaka, yani kuanzia 76, 77 mpaka kuja 80 Yanga anatafunwa tu.
Bwana, 76, 77, 78, 79, 80, mara 5 mnajitwangia.
80. Tunajitwangia tu.
Lakini wao sasa hivi ni mara 6, kwa wamewazidi moja.
Mara 6 ilikuwa mpaka 80, 81 ndio wanakuja wanajigomboa.
Kumbe sasa hivi bila bila.
Sasa nyinyi mnaona kwamba hii imetokea kwa Simba sasa hivi kwa sababu uhuru wa habari uko mkubwa.
Sawa, sawa, zamani vyombo vilikuwa vichache.
Lakini wakati ule uhuru wa habari tunakusanya wenyewe tu habari tuliokuwepo pale.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe unajua kwamba Yanga alifungwa goli 6 bila?
Hiyo nilisikia, sikuona.
Hukuona. Sasa sisi tuliona uwanjani. Unajua kwamba Yanga alifungwa goli 5 bila?
Ya 5 bila nimeiona.
Sasa Yanga kishamfunga Simba goli 6 bila?
Sijawahi kuona. Sijawahi kusikia.
Yanga hajamfunga Simba goli 5 bila?
Kamfunga bwana.
Sio sasa hivi. Alishamfunga 5 bila. Alishafungwa Simba 5 bila.
Hiyo nilisikia goli 5.
Sasa hivi vitu kwa sababu sasa hivi uhuru wa habari ndio unakuja kukusanya hivi vitu vyote.
Lakini safari hii MZEE Mtitu, shida ni nini ndani ya Simba? Safari hii kipindi hiki cha dijitali ambako Simba mna misuli mikubwa sana ya kifedha, uwekezaji ni mkubwa, Mohamed Dewji ameweka pesa nyingi sana ndani ya Simba, wachezaji wanatoka nje, ma MVP wako Simba hapa.
Hilo usiweze kulihesabu. Yaani usihesabu hivyo kwamba eti kwa sababu ana wachezaji mpira wa Tanzania una maajabu mengi. Mpira wa Tanzania una maajabu mengi mno.
Sasa
Na mpira wa Tanzania wakati mwingine unaweza kusema kwamba mbona mpira wenyewe unaochezwa siuelewi. Hivi Simba wakufungwa hapa na Yanga mfululizo, alafu unakwenda unacheza na kwenye klabu bingwa au nani, unaingia mpaka fainali na wachezaji hao hao unawaambiwa wabovu.
cheza fainali. Shida ni nini?
Hebu wewe inakuingia akilini.
Hapo sasa, hapo ndo ambapo watu wanavurugika.
Ndio maana nimekuambia mpira wa Tanzania una vitu vingi. Mpira wa Tanzania
Ukijitikisa hivi MZEE Mtitu unaona kabisa inakaa kweli.
mimi kwa mimi najua.
Kumbe unajua ni nini sasa?
Mimi najua. Na ndio maana hata sina wasiwasi.
Tumegee hicho kipande.
Unaweza kutoa kodi, unaweza kutoa kodi.
Basi tumegee hata kwa mafumbo tujue, tutaenda kuichambua kodi.
Nasema huwezi kutoa kodi pale utakapokuja kuona sasa. Siku itakapokuwa imefika sasa. Ndio inakuja, utakuja kuikuta iko sawa.
Na wewe umeridhia muendelee kupigwa hivyo hivyo bila kutoa kodi ili mpone?
Sina wasiwasi. Wala sina, najua iko siku tutafika.
Zitaanza kurudi.
Nyinyi ndio wenye wasiwasi, na zitaporudi hairudi moja.
Kudadadeki. Mtapiga mara 10.
Itaporudi hairudi moja.
Bwana alisema zitafika 10 bwana, na ishafika 6 bado 4.
Hamna shida.
Na msimu huu tuna mechi 2.
Wala usiwe na hofu.
Tutashuhudia mechi 2.
Sawa, sawa.
8. Vibaya.
Kwa hiyo bana, kwa mimi ambao ninaujua mpira wa Tanzania muda mrefu, katika kuangalia machoni mwangu, unavioja sana.
Ndio.
Tuna safari ndefu sana. Sana.
Msimu huu.
Sio msimu huu, yani tuna safari ndefu kwa mpira wa Tanzania.
Mpira wa nchi nzima.
Kuweka kwamba haiwezekani, kwanza haiwezekani mabingwa wawe watu wawili tu kila misimu.
Sio wamewekeza hela nyingi.
Huyu sio kweli. Hivi Azam ana timu mbovu? Singida ana timu mbovu?
Mbona wabebi ubingwa?
Ndio hapo ushangae, ndio maana nimekwambia mpira wa Tanzania mgumu.
Sasa.
Ndio maana nimekwambia nini?
Mpira wa Tanzania
Wa Tanzania mgumu. Mwaka ambayo Azam alibeba ubingwa, alichukua watu kutoka Simba, alichukua watu kutoka Yanga akawalipa. Kama hamna taarifa hizo. Kachukua watu kutoka Simba, kachukua watu kutoka Yanga akawalipa.
Kama wachezaji au
kawaahidi kabisa, nikichukua ubingwa na kufanyeni hichi.
Na kweli.
Na watu wakampa ubingwa, akawapa sadaka yao basi. Unao habari kama mzee Dalali aliwahi kuhamia Azam?
Mzee Hassan Dalali.
Dalali aliwahi kuhamia Azam kuwasaidia ili washinde. Unayo taarifa hiyo?
Hapana bwana, hii ndo nanipa.
Ndo alafu pale Yanga kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Matandika. Unamfahamu?
Wewe unamsikia pia.
Unamsikia?
Ndio.
Ni shabiki wa nani?
Wa Yanga.
Naye alikuwa Azam.
Alienda kuwasaidia.
Mpaka wanachukua ubingwa Azam. Nyinyi hizo habari hizo hamna.
MZEE Mtitu.
Hizo taarifa hizo hamna.
Watu wakahamia upande wa pili.
Wakahamia upande wa pili na Azam kweli hadi ilivyotolewa hadi hiyo Azam akachukua ubingwa msimu ule.
Watu wakapewa mizawadi.
Kwa hiyo mpira wa Tanzania bana mgumu sana.
Sawa sawa.
Azam sio kwamba hana facility. Azam ana facility zote.
Ana kila kitu.
Kila kitu. Hata makocha wanaokuja sio wabaya.
Ibenge yuko pale. Wana Feitoto.
Hata huyu Ibenge utakuja kumkuta achukue ubingwa. Sina kwambia?
Florent Ibenge.
Ibenge huyu achukue ubingwa.
Anaye mtu mmoja anaitwa Jephte Kitambala Bora.
Hata akiwa na kitambala kizuri hachukui ubingwa katu wa badani. Nakwambia mimi.
Simba na Yanga.
Wewe hifadhi kwenye chombo chako hicho. Kama utamuona Azam anachukua ubingwa basi
ujue ndo amefanya vile.
Njoo unywe soda hapa Kisuma hapa.
Kama atachukua basi atakuwa amekusanya huko, amekusanya na huko, ameweka pamoja.
Na hawezi sasa hivi.
Sasa hivi hawezi.
Hawezi sasa hivi.
Sasa hivi wana nguvu ya kifedha na wao.
Sasa hivi wana nguvu za kifedha Simba na Yanga, alafu vile vile raha wamekushaiona, wamekushaonja raha kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa sawa. Sawa, MZEE Mtitu, tumalize na hili wana, unazungumzia vipi kuhusiana hiki ambacho kinaendelea? Pressure imeanza kuwa kubwa, watu wameanza kutajana, mbaya na huyu, mbaya ni yule ndani ya Simba, lakini vile vile swala la jezi feki limeendelea kuwa mwiba mchungu sana kwa wawekezaji na wasambazaji wa vifaa vya michezo vya timu zetu pendwa hizi za hapa Tanzania. Wito wako kama mdau wa soka, wewe ni mdau wa soka unayefuatilia kwa ukaribu sana na Watanzania.
Bana, nikianza hili la jezi feki, hili kwa kweli mimi siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu hivi sisi hapa, wewe hii uliovaa jezi ya timu gani?
Hii Real Madrid.
Hii ndio yenyewe original.
Hii grade 2.
Sasa feki au sio feki?
Grade 2 wametoa matoleo manne.
Feki sio feki?
So feki.
Feki bana.
Bonge ananikanyagia so
Kanyagi hii jezi feki.
Umejuaje?
Yaani duniani kote. Duniani kote kopi hazikosekani.
Kona hapa Bongo watu wavumilie.
Hao wafanya biashara wavumilie tu.
Itawauma lakini inabidi
wavumilie tu, lakini biashara ya jezi feki huko huko zinakotengenezwa ndiko huko huko wanakotengeneza zingine zinaletwa huku.
Si umenielewa?
Wanapochapisha.
Huko huko ndo zinaletwa.
Wanatoa mzigo
Kama tunapata hapa jezi za Manchester, Liverpool, Arsenal, sijui na Real Madrid,
Tunakosa za wenyewe kwa wenyewe.
Sasa wenyewe kwa wenyewe hapa?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Sawa sawa.
Tena ukienda Kariakoo unazikuta maroba kwa maroba ya hizo jezi feki za kutoka nje, sio za timu zetu, za kutoka nje. Sasa wao wanaangalia biashara nao. Biashara ipi ambayo iko kwenye mfumo na wao wanaleta. Kwa hiyo kwa Simba sasa hivi na Yanga ni mbona Azam hakuna jezi feki? Wewe ushaona jezi feki ya Azam? Kwa sababu haiko kwenye biashara. Lakini Simba na Yanga ni timu ambazo zina mifumo ya watu kibiashara. Kwa hiyo lazima jezi feki zipatikane, lazima. Kwa hiyo hili siwezi nikalizungumzia sana. Wao wajitahidi tu na wao kuwa wanabuni kwamba baada ya kutoa toleo hili la kwanza nitoe tena toleo jingine la pili. Kuna mtu mmoja huko nyuma, mfanyabiashara mmoja alikuwa anaitwa Kasim Dewji, ndo alianza kuwa anatoa jezi katika nchi hii kwa hivi vilabu hivi. Na hasa Simba ndo mtu wa kwanza kuchukua tenda pale. Sawa. Yeye na kampuni yake ya Uhlsport. Uhlsport alipochapisha jezi zile za Simba, watu wakasema tunatolewa jezi feki. Kwa sababu yeye alikuwa mdhamini wa UHL. Wakasema kwamba waende kule Afrika Mashariki, yeye ndo alikuwa wakala wa UHL. Waende wakalalamike kwamba jezi feki zinaingia, wale kule jamaa wale ile kampuni ya UHL wakasema sisi wenyewe tunafurahi kampuni yetu inatangazwa kwa wingi. Si umenielewa bana?
Ndio. Wao wenyewe walifurahi.
Ile kampuni kule inayotengeneza jezi, kwa mfano Diadora. Diadora yeye hawezi kunungunika hata siku moja kwamba watu watengeneza jezi feki.
Eti watu
Yeye anafurahi kwamba kampuni yake inafanywa nini?
Inapepea duniani.
Inapepea duniani.
Sawa sawa.
Si umenielewa?
Nakuelewa vema.
Kwa hiyo alipokwenda kule kueleza akamwambia sisi ndo tunapenda ili matangazo yawe makubwa kwenye kampuni zetu hii.
Sawa sawa.
Sasa alichokuwa anafanya, ikiwa ametoa kwa sasa hivi jezi kwenye labda kwenye tamasha la Simba Day, baada ya wiki mbili wiki tatu mfumo ule hautoi, analeta mzigo mwingine wa aina nyingine.
Mzigo mwingine.
Kwa hiyo naye alikuwa anapambana hivyo. Haleti tena system ile ile ya mwanzo, kama alileta nyekundu nyeupe, alete tena nyekundu nyeupe. Analeta nyeupe nyekundu. Anabadilisha material tu. Si umenielewa? Basi akawa na muda wote yeye alikuwa anapambana nao hivyo. Kwa hiyo hawa kama wanataka kulifanya hili jambo kwao liendelee kuwa sawa sawa, listawi, wao wanabadilisha mifumo tu. Basi ndo dawa yake.
Sawa.
Alafu kuja kwenye lipi lingine umeuliza la pili?
Watu ni muda sahihi wa kuanza sasa kunyosheana vidole kwa viongozi.
Unajua mpira ni fitina.
Kweli.
Ndio maana hata uchaguzi ule wa TFF uliona ulikuwa na fitina sana. Kwa hiyo hili la kwenye vilabu, kwa unaloliona pale Simba labda uone kwamba ni jambo la ajabu analolifanya, kwa nini wananyosheana vidole? Tatizo la mpira, hela ya mpira haina nani? Haina kesi.
Hela mpira haina kesi.
Hela ya mpira haina mashtaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila mmoja ukimuondoa pale anaona huyu mimi kaniondolea ugali. Naye anaweka nini?
Kinyongo.
Kinyongo.
Sawa sawa.
Na ndio maana pale engineer katika Young Africa akawatia ndimu wote.
Akawatia ndimu kivipi?
Wote kawatia ndimu. Unajua akafanyaje yule? Kwanza akachukua system yake yote ndo akaja akaiweka pale.
Baada ya watu wake
Wote. Mle ndani mna watu wengine wanafanya kazi tu, lakini hawapo kwenye mfumo wa kwamba mimi timu yangu.
Okay.
Wengine wanafanya kazi, wengi sana wanafanya kazi tu.
Lakini ile kwamba hii timu
Mi Yanga damu hayupo.
Hayo wapi?
Wale wote kaweka pembeni, nyeka ni pembeni sasa. Mimi nafanya kazi na hawa.
Sawa sawa. Kwa nini?
Kwa sababu angekaa nao wale, mimi Yanga yangu au mimi Simba yangu, ndio hao hao wale wengine wananuna. Mbona huyu kachukua wale sikatuacha?
Okay, epusha nongwa.
Nongwa.
Sawa sawa.
Si umenielewa? Sasa kwa mfano Mo, kitu ambacho angekifanya kumteua mwenyekiti mpya wa bodi, angemtafuta mtu hata nje ambao hawamjui, wewe utakuwa mwenyekiti wa bodi.
Anachukua mtu nje amlete, bwana wewe ndio mwenyekiti.
Wewe ndio mwenyekiti wa bodi. Wewe ndio CEO ambaye hawamjui kabisa.
Kuliko ambao wanajulikana
kama wakati ule alivyofanya Magoli kumleta yule South Africa nani yule?
Senzo.
Senzo.
Senzo Mbatha Mazingira.
Mpaka kuja kuzoeana inachukua mwaka miaka miwili.
Alivyozoeana napo pia akatolewa.
Si umeelewa? Kwa hiyo ile ndio dawa, lakini ukisema wachukue hao hapa pale Yanga CEO nani?
Andre Mtine.
Anatoka wapi?
Zambia.
Sasa wewe utamwingia saa ngapi?
Kwanza mtata.
Hana timu yule.
Hana timu.
Sio umenielewa bwana? Yule Sio Yanga damu wala sio nini.
Wala sio Yanga damu.
Wewe saa ngapi utakwenda kufanya fitina? Fanya hivyo. Lakini ukisema kwamba unamchukua huyu unamweka hapa, yule uliyomtoa ananuna. Ana watu wake naye anaanza fitina. Si umenielewa? Naye ana watu wake anaanza fitina nje, anaanza nongwa. Akianza nongwa tayari huku
timu mambo yanaharibika.
Yanaharibika.
Hapo nimekuelewa.
Adui hatoki nje.
Adui unaishi naye humo.
Unaishi naye humo humo ndani, kikulacho kinguoni mwako.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana mzee Mtitu.
Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hapa sasa akitaka kupatia huyu aliyewekwa kuwa mwenyekiti wa bodi asafishe vizuri sana. Huyu aliyekuwa mwenyekiti wa bodi, kwa sababu yeye mpira wa Tanzania anaujua, na yeye anaijua fitina ya mpira wa Tanzania. Huyu sasa ndio inatakiwa awafagie sasa.
Abadilishe badilishe sana.
Badilisha badilisha kuanzia kwenye management mle, toa kisiwa, toa nani. Mimi nasema kabisa. Kuna watu wengine wamekaa pale. Yaani unakuja ukuta wana ni fitina tu. Hao hao unaoacha ndio wanakutengenezea fitina. Safisha pale kwenye management. Toa huyu, toa huyu, toa huyu, chukua wengine weka pale waje kufanya kazi.
Hapo nimekuelewa.
Wewe hata wakikwambia huyu Yanga, huyu sijui nani, huyu pani, huyu nani, wewe weka wafanye kazi. Pale Yanga ujue kuna watu wa Simba.
Mle ndani ya Yanga.
Wapo wengi mno.
Lakini wanapiga kazi.
Wanapiga kazi.
Na mnafungwa.
Licha ya kufungwa wanapiga kazi kulingana na wewe unaona fitina wanavyozitengeneza.
Wanajiuliza wanapata vipi taarifa za ndani ya Simba?
Na kama watafanya hivyo utakuja kuniambia. Yaani kama atafanya hivyo Magoli utakuja kuniambia.
Watu wa Yanga waweke.
Sio wa Yanga tu. Wowote wale.
Avuruge vuruge.
Vuruga vuruga tu, hata kutoka Pamba, kutoka wapi kuja weka.
Bwana, shukrani sana mzee.
Bwana, mimi nashukuru vijana wangu wa kunitembelea hapa. Sasa hivi ndio mahali maskani ambayo nitakuwa nafanya mazungumzo. Mkinihitaji basi mtakuja hapa kwa mzee wa muuza magazeti yupo hapa. Hata kama hamkunikuta, wapo wazungumzaji wengi. Wapo mabwana wengi wazungumzaji hapo, mtazungumza nao mambo ya sports. Sio wa Simba tu, wapo wa Yanga, wapo wa Azam, wapo wa nani. Kama tulivyokuwa tunazungumza kule hapa kwa Mpili, Kisuma hapa ni mahali napo nataka kupajenga pawe pa mazungumzo ya football. Ila msituangushe, mnasema kwamba mtakuja hamji.
Mzee Mtitu, wewe ni familia yetu. Lazima tuje.
Haya.
Na sisi ndio watoto wako. Umetupokea vizuri sana.
Sawa, karibuni.
Shukrani sana.
Haya, asante.